Hatimaye sasa ni katika episode ya 8, mtazamaji. Karibu sana, sinema yetu inaitwa Sexy Lady, mwanamke mwenye mvuto, bonge moja la sinema. Wewe mwenyewe umejionea mtazamaji, ni kisa cha kusisimua. Ikiwa basi nawe unataka kutazama sinema mbalimbali nilizozitafsiri, tazama chini tu ya video hii, utaona nimekuwekea linki na nimekuandikia kabisa movie za kuangalia. Ni movie ambazo nimezitafsiri mimi mwenyewe. Unaweza kugusa hiyo link hapo chini kwenye description na ukajitafutia picha unayoitaka, lakini vile vile unaweza kudownload ukaweka kwenye TV yako na kutazama kwa sauti kubwa ukiwa una enjoy. Katika episode iliyopita tuligundua kwamba basi kumbe kijana Tiger alikuwa na tabia ya kuwapiga wanawake ambao hulala nao basi picha za utupu. Tumegundua katika flash yake kulikuwa na picha nyingi sana, ikiwemo pia na picha yake mama yake kabisa na Saul. Kitu ambacho baada ya kuzungumza na baba yake na Nana na kuambiwa, kijana tafakari, ikiwa unadhani bado unampenda binti yangu Nana, fanya maamuzi sahihi, usinijibu lakini nenda kafikirie mbele ya safari. Ndipo tunaona baada ya kijana kurudi magetoni, akaichukua flash ambayo alikuwa amehifadhi katika basi drawer yake na kuamua kufuta picha zote katika ile flash. Hii ni kuonesha basi kijana amefanya maamuzi sahihi, amefanya maamuzi kulingana na ambavyo akili yake basi ilikuwa ikimtuma. Wakati huu pia alikuwa anajishauri kama anachokifanya basi ndicho alichoamua, na ndipo unaona wakati huu alipokuja katika recycle bin yake akawa anajitafakari mara mbili mbili, ikiwa basi atafanya anachotakiwa kufanya au namna gani. Hapa basi mtazamaji, tunapata kijana akiwa amefanya maamuzi magumu, lakini likiwa ni chaguzi ambalo ndio sahihi kwa upande wake. Karibu sana katika episodi ya 8. Mimi ni Michael Lukindo Mr Informer, nikikusimulia kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Endelea kupata burudani. Wakati kijana alipokuwa amekaa, akapata message imeingia kutoka kwa yule mshikaji anaitwa Wat. Huyu Wat ni nani? Tunaona amemtumia picha ya mdoli. Kumbuka huyu Wat alikuwa ametumwa mdoli na Tiger. Alisema bana, niko Korea na nimepata ulichonituma. Basi akamtumia message, oya, mzigo wako umefika baba. Ni bonge moja la mdoli, si unajua tena wadada wanapenda midoli. Kwa hiyo basi mshikaji alikuwa amemwagizia mpenzi wake mdoli. Lakini mdoli huyu si kadoli, doli kweli kweli, yani kubwa kweli kweli. Ukiliweka kwenye kona inakuwa kama mti wa Christmas, unajaa pale. Basi ilipofika siku ya Jumapili mtazamaji, ndipo sasa tunaona kumbe siku ile basi kijana Tiger, ile siku tulipomwona amekwenda kwa Nana, kumbe alikuwa amekuja na mdoli. Sisi hatukuona hiki kijisehemu ambacho basi kumbe mwamba alikuwa amebeba kitu fulani. Ndipo basi mtazamaji, tunaona mwamba aliingia mpaka mzigoni na mpaka chumbani. Kile kisu unakikumbuka kilikuwa ni kile kisu cha kijana Joe. Kumbe wakati huu Joe pamoja na Krapan, mtu na mkewe, waliposikia mtu anaingia, ndipo sasa walienda kujificha kabatini. Huku mshikaji Tiger yeye kaingia, hakuwa anajua chochote. Kaingia hapa kaona pako kimya. Hatimaye basi kijana alifanya maamuzi ya kujiachia. Kumbuka ni mahala ambapo tunasema ni nyumbani kwa mpenzi wake. Kwa hiyo basi naye anajiachia. Nini ambacho kitamfanya asijiachie wakati ni kwa mpenzi wake? Unapokuwa kwa mpenzi wako mpaka wazazi wanajua. Wewe umeona mwenyewe mshua kamuita kaongea naye. Ukweli ni kwamba huwezi kuwa na kujibana bana kwa hapa na pale. Unajiachia tu. Basi kijana pia alikuwa amebeba vitu fulani ambavyo wazungu wanaita groceries. Ni vile vitu ambavyo mara nyingi tunapenda kuvitumia tumia jikoni. Basi alikuwa amenunua nunua. Akaenda basi upande wa chumbani kuangalia ikiwa atamwona Nana, lakini akagundua Nana hayupo. Anaona madrama yameachwa wazi ovyo ovyo. Basi akajua tu mpenzi wake atakuwa alitoka. Hana wasiwasi, anaamini yuko peke yake. Kumbuka nilikwambia kwamba kijana huyu ni mtu mmoja ambaye ni mtulivu sana, mtu mmoja ambaye sijui hata nini huwa kinampata mpaka anajikuta anakuwa mtu wa mademu design hile. Basi aliamua kupiga simu kwa moja kati ya marafiki wa Nana. Simu inaita.
หลอกน้ำหอม ตัวไม่ เจอ
Namhona, mambo vipi? Nimekuja kwa Nana hapa kumtafuta, kinaona hayupo, labda unajua aliko? Mwambia hapana. We bado unamtafuta Nana tu? Basi kijana akatafakari akamwambia, nimekuja kwa sababu inabidi tuzungumze yale tuliyokosana. Akamwambia bana, mimi mambo yenu mimi sijui bwana, mtajua wenyewe.
เคไม่เป็นไรมึง
Akamwambia basi haina shida, usijali. Unajua kuna yale mambo ambayo ukimwambia mtu ni rafiki wa girlfriend wako au basi rafiki wa mpenzio, basi unakuta kuna majibu fulani hivi. Kama unampenda sana rafiki yako, Alafu kuna namna umemfanyia rafiki yao, basi kuna namna watakujibujibu design fulani hivi. Moja ya kitu ambacho nilikwambia Tiger anapenda ni muziki. Kwa akaenda akawasha redio ya Bluetooth, tafuta tafuta Bluetooth kwenye simu pale na muziki, akawasha muziki. Sijui unanielewa eh? Washa muziki kwa sauti kubwa. Akawa anajiachia. Basi kijana akaamua kuingia jikoni, akaanza kutoa vile ambavyo alikuwa amevinunua. Katupia pale, tunaitaga nini hii? Basi utaniambia katika sehemu ya comment hiki alichokivaa hapa mbele wakati anapokuwa jikoni. Tunakihitaji hiki. Mtazamaji ukipatia basi nitatuma hata kavocha ka 1000. Na atakayeweza kuwa amewahi kuingiza vocha hiyo, basi mtazamaji, nadhani itakuwa ni bahati yake. Taweka vocha 1000 katika sehemu ya community post pale. Taweka namba hizo wakati wote basi ikiwa mtu mmoja atabahatika kuingiza vocha hiyo, taweka namba moja moja mpaka namba ya mwisho. Basi atakayekuwa amefanikiwa kuwahi atabahatika na vocha hiyo. Lakini mtazamaji, unataka kuniambia kijana huyu hampendi Nana? Jibu ni hapana. Kijana huyu anampenda Nana. Kijana anaingia jikoni, anampikia mpenzi wake wakati mpenzi wake hayupo. Kijana anaagiza bidhaa, anaagiza zawadi kutoka mbali kabisa, iweze basi kuwa ni ya mpenzi wake. Anaingia jikoni, anamwandalia chakula. Hakika anampenda mpenzi wake. Kwa hiyo basi yale yaliyokuwa yamejitokeza katika zile siku mbili tatu, bila shaka basi yatakuwa yalimchanganya, na kwa namna moja au nyingine itakuwa yamewafarakanisha. Lakini kijana alikuwa na nia njema na mpenzi wake. Enda akatengeneza chakula cha chapchap ambacho ni tambi, kaenda akatenga mezani, yuko tayari sasa kusubiri ikiwa mpenzi wake atakuja ili wapate kula pamoja. Hii ilikuwa ni nyama ya kusaga pamoja basi na unaweza kuona hapo, pamoja na tambi, chakula ambacho kinaweza kuiva haraka. Akitazama upande wa pili, yule mdole ambaye alikuwa amemleta ni mkubwa kwelikweli, akikaa kwenye kocha na kuwa mkubwa kama mtu. Kwa basi akawa ameangalia sasa, anatafuta namna ambavyo atamweka vizuri, yani mpenzi wake ili akija tu aweze basi kumuona yule mdoli. Anaangalia mtu akiingia kwa kule hivi atamuona amekaa, akamweka kwenye kona pale kwenye kochi pale. Unajuaga tunavyofanyaga jamani. Kamweka kwenye kikona pale. Anajaribu kutengeneza mazingira mazuri. Basi unaambiwa kama kawaida alikuwa na kamdoli kingine kadogo, kakaeka upande mwingine wa kulia, ana seti seti vizuri. Basi ndio kama kawaida. Basi kijana akawa amejiwekea mazingira mazuri, mpenzi wake akija mambo yasiwe mabaya. Wakati wote huu ndani hapa kijana huyu alikuwa hajui kama kuna mijitu imejificha kabatini. Nadhani mnakumbuka kwamba kuna vijana wawili, mtu na mkewe, ambao walikuwa wameingia humu ndani na wakaamua kwenda kujificha kabatini waliposikia kuna mtu anafungua mlango, na tena wakasahau mpaka na kisu pale mlangoni. Nafikiri mnakumbuka eh? Basi kijana akawa anajaribu, nikitoka kama hivi mfano nikiwa ndo naingia sasa, yani nakuja hivi taratibu taratibu taratibu, nikifika sasa kama ndo nimekuja hivi nyumbani, nikifika hapa mlangoni nikiangalia hivi upande huu huku hivi, sehemu ambayo tunaketiketi hapa hivi nitauona mdoli vizuri. Akaangalia pale akaona yes, hapo safi kabisa. Kwa moyo wake ukawa umeridhika. Ndipo sasa akaenda kuketi mezani akimsubiria mpenzi wake, lakini alikaa zaidi ya masaa kadhaa, mpenzi wake haji tu. Hiki ndicho kitu ambacho kikamfanya kijana akawa alikaa pale zaidi ya masaa matatu. Kule kabatini, unakumbuka watu walikuwa wanabishana, Krapan pamoja na Joe, mtu na mkewe. Huyu mbona amekaa sana, twende tukamtungue tu alafu tunasepa. Krapan akawa anamwambia mume wake. Mume wake anamwambia, we akikutandika ngumi ya tumbo sijui nini. Unakumbuka ile eh? Wako wamejificha kabatini. Sasa angalia kinachotokea. Mimi yani nakupeleka hatua kwa hatua. Picha kali kinoma hii. Yaani ukisema wewe hujaipenda sijui utakuwa una shida gani. Kijana akiwa amekaa pale, si unajua ameboeka, kashasikiliza mziki mpaka nyimbo zimeisha kwenye simu. Akaenda kwenye kompyuta ya mpenzi wake ambayo ilikuwa pale mezani, akaiwasha. Wakati alipoiwasha, kijana kama kawaida ni mtu ambaye yeye na mpenzi wake wanapendana. Tazama, mpenzi wake amemweka mpaka screen saver, I mean wallpaper. No, bana, screen saver inakuwaga kwenye simu tu. Amemweka wallpaper kwenye kompyuta. Basi alipoingia kwenye moja kati ya mafolda pale, kuta picha za mpenzi wake, picha nzuri. Mpenzi wake anajiona kabisa, aniamini ameweka picha zake nzuri nzuri anazozipenda, amezihifadhi kwenye kompyuta yake. Kidogo bwana, kukaingia message.
Message imetumwa na Namhom. Kumbe binti huyo ameunganishaga pia kompyuta yake na simu yake. Kumbe Namhom licha ya kwamba alimjibu Tiger ya kwamba bwana mimi mambo yenu sijui bwana, wakati alipokuwa amemwambia nimekuja kwa Nana sijamkuta, basi alimtumia message Nana. Yani Namhom alimtumia message Nana akamwambia kwamba nenda nyumbani, mpenzi wako ameenda na kutafuta. Si ndio sasa Tiger anaona zile message ambazo huyu binti Nana alikuwa amejipiga picha akiwa nyumbani kwa kina Saul. Akawa ameandika kabisa kwenye grupu la wenzie kwamba leo nataka nione mambo yatakavyokuwa nikishia picha za hovyo za mpenzi wangu, zinazomhusu mpenzi wangu za hivi karibuni zinazotufarakanisha. Nataka nione mambo yatakavyokuwa, namsubiria baba yake na Nana, I mean dada yake, baba yake na Saul aje nyumbani. Jamaa akaangalia ni saa 12 dakika 24 ndio zile picha ambazo zilipigwa kama selfie zilitumwa. Basi unaambiwa akagundua kwamba itakuja kuwa msala balaa, kwa sababu tayari yule mama kule nyumbani, yule mama yake na Saul alimuomba huyu kijana, akamwambia mwanangu, usije kumwambia mtu yoyote kuhusiana na kilichotokea hapa, usimwambie. Sasa kijana ametoka akawa amegundua amesahau funguo. Funguo pamoja na vitu vyake. Si ndo aliporudi sasa akawakuta wale wawili. Umeelewa sasa mtazamaji? Akawa amewakuta wale wawili. Hawa si walijua kwamba mtu kashasepa, wao nao wakawa wanataka kusepa. Ndio kakutana nao sasa yule Krapao, yale yule mke pamoja na Joe mumewe. Wakati Tiger anapigana na Joe, ndio tunakumbuka sasa Krapao mkewe na Joe akaenda akachukua kile kisu kule ambacho kilikuwa kimesahaulika pale mlangoni, akaja nacho akamchoma nacho Tiger. Nadhani sasa umeanza kunielewa story, sasa umeanza kuipata. Nadhani sasa umeweza kuunganisha mzunguko wa hadithi ambayo ilikuwa imemiss. Mtazamaji, ndipo tunaona Krapao pamoja na Joe wakakimbia zao wakiwa na ile begi, wakamwacha kijana wa watu hapa wamempiga kisu, na katika hali ambayo ni tafrani kabisa, katika hali ambayo ni taabani kabisa, basi hawakujali. Kijana akawa yuko katika hali taabani. Uzuri ni kwamba bado alikuwa katika hali yake ambayo si mbaya sana, angeweza kufanya chochote. Akiwa bado ana paniki, alitafuta namna akapiga simu ambulance ikaja. Basi alipata msaada. Tazama, beto limezama kabisa ndani. Hatuwezi kujua, labda pengine kisu hiki kinaweza kuwa kimeharibu baadhi ya organ ndani ya tumbo lake. Ndipo basi kijana akachukua simu, wakati basi ambulance ikiwa inamwaisha Muhimbili, basi aliamua kumtafuta Namhom. Namhom ni moja kati ya marafiki zake na Nana. Namhom ni moja kati ya marafiki zake na Nana. Basi aliamua kupiga simu kwa Namhom. Akamwambia, hello Namhom. Naona Nana alikwenda nyumbani kwa kina Saul. Siwezi kujua kitu gani anaweza kwenda kufanya kule. Tafadhali naomba unisaidie kulifuatilia hili. Tunaona ambulance hapo inaingia mpaka Muhimbili. Basi imefika Muhimbili na ndipo kijana alielekea moja kwa moja katika chumba cha upasuaji. Baada ya kuhudumiwa kwa masaa kadhaa, inaonekana basi alikuwa amepitia maumivu makali sana, lakini basi hii ni kusema kuna uwezekano pakawa kulikuwa na mafanikio mazuri tu. Kwa namna moja au nyingine, madaktari walifanikiwa kumhudumia na kukichomoa kile kisu. Kijana kusema ukweli, naye alikuwa amepoteza damu nyingi sana na alikuwa hatarini hata kupoteza maisha kwa sababu ya majambazi wawili, mtu na mke wake, Joe pamoja na Krapao. Wakati huu yuko hospitali, lakini moyo wake wote una hofu kubwa. Itakuwa vipi kama basi picha kati yake yeye na Saul, lakini pia picha zinazomhusu mama yake na Saul zikisambaa. Anatazama muda ukutani. Kumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni saa 12, eh? Sasa ni saa 4 za usiku, tena inaenda saa 4 dakika 21 nafikiri. Kijana anaona da, yani msala ule unipata huu, sijui naendaje kusolve ule msala mwingine. Kama kawaida unapokuwa umefanyiwa upasuaji ni lazima upumzike. Kwa hiyo kijana baada ya misindano sindano ile akajikuta amelala pale Jumapili yote imeishiria kule. Sasa kaamkia siku ya Jumatatu, ni asubuhi mapema. Akiwa bado katika hali ya usingizi, simu yake ikaanza kuvibrate. Kilichomwamsha kijana Tiger ni vibration ya simu. Mtazamaji, uniambie, unapoikaga simu yako vibration, huwaga inaweza kufikia hali au hatua ya kukuamsha au namna gani? Basi tunaona mtazamaji, Kijana aliamshwa na vibration ya simu. Kuna watu wanalala usingizi bwana, hata simu ingepiga vibration mpaka saa ngapi? Fikiria mtu tu anaweka alarm ya kumwamsha asubuhi na bado anapitiwa. Ah, hatari. Na alarm inaita mpaka inachoka inaacha. Mtu kalala. Wakati simu yake ilipokuwa inaendelea kuita, akagundua aliyekuwa anapiga alikuwa ni baba yake na Nana. Nakumbuka mara ya mwisho walivyozungumza na wakaachana vizuri. Sasa leo anapigiwa tena simu na baba yake Nana. Kabidi apokee.
ครับพ่อ
Hello baba.
ไทเกอร์
Tiger mwanangu.
นานาเสียแล้วนะ
Mwanangu Nana amefariki dunia.
ฮะ
Baba umesemaje?
ทำไม
Kwa nini baba? Ni nani aliyemfanyia Nana hivyo? Kijana haelewi masikini. Akamwambia Nana mwanangu amejiua. Ah, bwana. Basi unaambiwa Tiger akamuuliza yule mzee, kwani kimetokea kitu gani baba? Basi yule mzee akamwambia polisi wamempata kwenye gari yake, aliacha injini ikiwa bado inawaka.
ไว้
Hii ni kusema Nana siku ile alipoingia kwenye gari aliwasha gari kabisa, lakini umauti ulimkuta kabla hajaondoka, hata kuweka gia hajaweka. Basi yule baba akamwambia, mwanangu, naomba uniruhusu, tutazungumza baadaye. Ah, see. Yaani Mwamba alikuwa amemletea zawadi mpenzi wake. Mwamba alikuwa amempikia chakula mpenzi wake. Mwamba alikuwa yuko tayari kurudiana na mpenzi wake. Mwamba alikuwa amejiandaa kwamba yeye amemchagua mwanamke wake. Lakini kabla hawajakutana face to face, alipokuwa anajaribu kumwahi ile mida ya saa 12 alipoona zile selfie na nini, kumbe hata asingeweza kuokoa maisha yake. Ameishilia kujikuta yuko kitandani hospitali. Alipofungua simu yake akakuta kuna message iliyotumwa na Nana kabla hajafariki. Message inasomeka inasema, yeye anakumbuka alipomwambia ikiwa hasira zako zitashuka basi naomba tuzungumze. Nana pale chini akamwambia, nakupenda mpenzi wangu, unisamehe kwa hiki nitakachofanya. Ndio message ya mwisho ambayo Nana aliamua kumtumia mpenzi wake. I love you, I love you Tiger, I am sorry about this. Kwa hiyo akawa amemtumia message ambayo, mabibi na mabwana, kusema ukweli ni story ambayo hapo unaweza kuona inazidi kunoga na itamuumiza tu kijana huyu kutokana na kwamba anampenda mpenzi wake. Sasa unafikiria atafanyaje tena? Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo aliipokea akiwa bado yuko hospitali. Mtazamaji, tafadhali hakikisha una subscribe, hakikisha umeshare hii video mahala, weka kwenye group lako, weka kwenye WhatsApp yako, weka basi kwenye status yako, weka kwenye TikTok yako. Fanya kitu kwa ajili ya Mr. Informer. Ninajua kwamba ni shabiki namba 1 wa Mr. Informer. Je, umetazama na umependa? Like basi video hii, dondosha comment yako pia. Tutakutana mtazamaji katika episode ya 9. Tuone nini ambacho kitaendelea. Sinema inaitwa Sexy Lady, mwanamke mwenye mvuto. Na basi tumeona, tukutane kwenye episode inayofuata, episode ya 9.